Mgodi wa wachimbaji wadogo wa Mbaga and Partners uliopo kwenye kata ya Bulyanhulu, halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, umesema kuwa umechukua tahadhari ya kuwalinda wafanyakazi wa mgodi huo ili waweze kufanya kazi kwa usalama, ikiwemo kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona. Akifafanua mbele ya waandishi wa habari waliofika katika machimbo hayo leo, mwenyekiti wa mgodi huo Joseph Makoba amesema kuwa mgodi huo umefuata taratibu zote zinazotakiwa na serikali.
Mgodi ni matimba, mgodi ni kufunga ili kuhakikisha usalama wa hizi duara zenye uzalishaji. Kwa hiyo kile ukiona hivi, maana yake watu wanafanya juhudi za kutosha kuhakikisha kwamba mashimo wanaofanyia kazi ni salama kwa wafanyakazi wenyewe, ili mwisho wa siku isilete madhara makubwa. Kwa hiyo hii maana yake inaonyesha kwamba tunajali habari ya usalama wa watu wenyewe wanaofanya kazi, kwa sababu mnaona miti inayokatwa inayoingizwa humo ndani. Na kwa nature uchimbaji wetu hapa hatulipui. Hatulipui kwa sababu ya nature ya mwamba wa hapa. Ni mwamba laini kiasi kwamba ni riski kuweza kulipua. Kwa hiyo hatulipui. Tunachimba kwa kutumia hizo hizo nyenzo za kisasa na kila kitu. Kama mnavyoona hapa, duara nyingi zinashuka kwenda hivi, kwa maana zinajipanga kwa kwenda hivi chini. Lakini kama mnavyoona, mmeona miti mingi sana hapa. Duara hizi zinafungwa sana kwa sababu ya nature ya ardhi ya hapa. Kwa hiyo miti lazima ifungwe sana kuhakikisha sisi katika migodi tuna hakika usalama ndicho kitu cha kwanza. Mtu anayekuja hapa tunaamini lazima tunatamani atoke hapa akiwa salama, afanye kazi akiwa salama, afanye uzalishaji wake akiwa salama. Kwa hiyo duara zinafungwa sana kuhakikisha kwamba kila mgodi unabaki kuwa salama na mgodi hauwezi kuwa hatarishi kwa wachimbaji wetu tunaoendelea nao. Wachimbaji wetu wanataka elimu ya kuelewa kwamba kwa nini serikali inasisitiza kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo uvaaji wa vitu kama barakoa, utumiaji wa vitu kama sanitizer ni vitu ambavyo sio tu kwa sasa vya kuombana kwamba tunaomba mfanye 1 2 3, lakini ni vitu ambavyo ni compulsory. Ni vitu ambavyo ni lazima vifanyike kwa sasa kwa wachimbaji wetu. Kwa tunachofanya cha kwanza sisi ni kuanza kutoa elimu kwa watu wetu wote wanaofanya shughuli za uchimbaji kwenye duara na watu wote wanaofanya shughuli za biashara, kwa maana wajasiriamali wetu kwenye maeneo ya matanda. Wote tunatakiwa tunatoa elimu hiyo. Na baada ya hapo tunakwenda kutekeleza kwa vitendo baadhi ya mambo, ikiwa ni pamoja, ninyi mmezunguka mmeona kwenye matanda angalau tumeweka ndoo za kutosha ambazo angalau watu sasa wanachukua tahadhari, watu wakishaanza kupata elimu. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba kila duara, kila shimo tunaweka ndoo hiyo na sanitizer, ili kila mtu anapokuja kazini kwake ile asubuhi aanzie kwenye maji hayo tiririka na baadaye aende kwenye sanitizer kabla hajaingia shimoni. Kwa hiyo hiyo tutaitengeneza huo utaratibu iwe kama sheria hapa kwamba mtu yeyote ambaye hajakidhi vigezo vya kunawa kwa sabuni, kwa maji tiririka, mtu ambaye haja sanitize hataruhusiwa kuingia duarani.
Sisi hapa kiukweli ukaguzi, tunafanya ukaguzi wa maduara kuhakikisha kwamba usalama wa hawa binadamu wanaofanya kazi hapa, I mean wa Tanzania, wanakuwa salama muda wote. Mimi nafikiri sisi kulingana na idara yetu ya ukaguzi, tunapogundua kwamba mdau wetu tumempa maelekezo ya kutekeleza ili kufanya usalama uwepo katika duara husika na akaenda tofauti, tumekuwa tukisimamisha kazi na kumwelekeza na kushirikiana naye bega kwa bega, tukihakikisha kwamba anatekeleza yale mahitaji yetu tuliyoyahitaji kuhakikisha usalama unakuwa sawa katika kila duara.
Nao baadhi ya wajasiriamali wameeleza jinsi ambavyo mgodi huo umekuwa na faida.
Kwanza tunashukuru kwa kuwa na mgodi mkubwa kama huu. Fursa iliyopo hapa ni kubwa sana, na tunashukuru Mungu kwa changamoto hii ya biashara, japokuwa tunakutana na changamoto nyingi sana, tunapata matusi, lakini kipato tunapata kinatuwezesha kabisa kufanya biashara ya kuzidi kuendelea. Tunanufaika, manufaa tunayoyapata ndio hivyo, kujikidhi mahitaji ya kusomesha watoto na kupata kula pia.